Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mimi Pastor Myamba, na tumekuwa na mfululizo wa somo letu la utambulisho. Namna ambavyo mbingu zinakutambua, lakini vile ambavyo kuzimu inakutambua, mapepo yanakutambua, na tukaona kabisa ya kwamba utambulisho wako si mbinguni tu, hata mapepo yanajua ya kwamba upo katika utambulisho upi, status ipi. Na ndio maana tulisoma pale kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, tukaona jinsi ambavyo wana wa Skewa walivyopigwa na yale mapepo, kwa sababu walienda wakakemea kwa jina la Paulo. Mapepo yakasema, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni nani? Kwa hiyo utambulisho wao ulikuwa haujakaa sawa. Na Roho Mtakatifu leo amenisukuma tusome katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari kuanzia wa kwanza nitashuka kidogo. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Na tunaona tukiluka tukienda ule mstari wa 16, maandiko yanasema hivi, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Tunaona hapa maandiko yanasisitiza kwa habari ya kuzaa, kumzalia Bwana matunda. Na hii ni kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho, ambapo unatakiwa muamini ukielewe ni mahali gani ambapo unatakiwa ukaze sana kamba yako ili uweze kuwa na amani nyingi. Ni pale utakapomzalia Bwana matunda. Ni utambulisho huo. Maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana alituchagua sisi tuliyemchagua, alituchagua ili twende tukamzalie yeye matunda, ili tukazae, tuwe productive. Na tunaona hapa maandiko yanaeleza ya kwamba tawi lisilozaa huliondoa, tawi linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa sana. Ni lipi? Anajuaje kwamba hili halizai? Ni utambulisho. Utambulisho ndio unaoonyesha kwamba huyu anazaa ama huyu hazai. Mbingu zinajua ya kwamba huyu anazaa ama huyu hazai. Huyu je, ni productive ama sio productive kwa Kiingereza. Na hiyo mbingu zikielewa hivyo, zinajua ya kwamba hili tawi ni la kusafishwa lizidi kuzaa sana ama ni la kukatwa. Sasa hii kitu ni muhimu kila mmoja aelewe, kwa sababu yamkini kila mmoja yuko busy na kuangalia upande wake. Unajua watu tunaweza tukawa tuko selfish, tunaangalia mchungaji ama Mungu, angalia mimi sina mtoto, Mungu angalia mimi sina kazi, Mungu angalia mimi sina pesa, Mungu angalia mimi, mimi, mimi. Lakini wewe unafanya nini kwenye ufalme? Mungu anaweza akakaa kimya, ukasema kwa nini amekaa kimya? Kumbe amekaa kimya kwa sababu ya unayeomba hauzai matunda, haumzalii Bwana matunda. Kwa hiyo kumbe vitu ambavyo unaviomba, kumbe ilitakiwa tu ungemzalia Bwana matunda, viwe ni haki yako, visiwepo ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Yamkini unayoyaomba wewe ni yale mazidisho, kumbe unatakiwa utafute ufalme wa Mungu na haki yake. Uwe kwenye status fulani katika ulimwengu wa roho, utambulisho wako usome kwamba huyu mtu anamzalia Bwana matunda. Na kumzalia Bwana matunda ni kwa namna gani? Kwa njia nyingi. Uko mahali hapa, Anza Siku na Bwana, yamkini unabarikiwa na haujawahi kumkaribisha hata mtu mmoja, haumzalii Bwana matunda. Wewe umekuwa ni mbinafsi, kizuri unakula peke yako, lakini kumbe kuna mtu anapitia changamoto ambaye wewe ungemtambulisha kwamba Bwana, kuna madhabahu ya Anza Siku na Bwana, mimi nilipona kupitia madhabahu ile, kupitia mchungaji yule, kupitia Mungu wa mahali pale, mimi nilipona, mimi nilikuwa hivi na hivi na sasa niko hivi na hivi. Unashuhudia, unachukua. Yani lazima mtu uliye productive, unayemzalia Bwana matunda, link ya magrupu yetu lazima uwe nayo. Mtu yoyote rafiki yako unamkaribisha, unamrushia linki. Ukiingia kwenye watu fulani unaambia jamani, karibuni na hii linki mpate ibada kila siku. Unawatumia, unawakaribisha wale watu. Wakija mmoja akifunguliwa, wewe status yako kule, utambulisho wako unageuka kwamba huyu anamzalia Bwana matunda, kwa ajili ya mtu mmoja aliyegeuka.
Wewe unajulikana umemzalia Bwana matunda. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe, usiangalie unayoyapitia, angalia unamzalia Bwana matunda. Je, unawaalika watu? Je, unawahubiria watu kama Mungu amekupa karama hiyo na kipawa hicho cha kuweza kuhubiri? Je, kama ndani yako kuna huduma, ile huduma unaifanyia kazi? Kama unaona mtu ukiongea naye dakika moja anasema yani nimebarikiwa kweli, yani da, baada ya kuongea na wewe kama kuna kitu Mungu amekiweka ndani amenihudumia, ujue ndani wewe kuna kitu cha kimungu ndani yako. Je, ukishafanya hivyo unafanya tena mara kwa mara kwa watu wengine? Je, wewe unamzalia Bwana matunda? Je, watu wanabarikiwa kupitia wewe? Ni vitu muhimu sana ambavyo unatakiwa uwe unavielewa na kuvifanyia kazi, kwamba katika kumzalia Bwana matunda kuna nguvu kubwa sana. Unasafishwa kwenye mambo yako, afya yako inasafishwa, amani yako inasafishwa, kila kitu kinasafishwa ili uzidi kuzaa sana. Kwa ni lazima ujifunze kumzalia Bwana matunda, uwe productive. Anasema sio mimi, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi ili mpate kuzaa na matunda haya ambayo unayazaa yapate kudumu, ili kila Mungu akutazamapo wewe akuone wewe ni productive, unazaa sana. Ni status hiyo, ni utambulisho huo. Katika ulimwengu wa roho unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini katika ulimwengu wa roho ndio utambulisho wako. Ndivyo ambavyo mbingu zinakutambua kwamba this man is productive, huyu mtu ni anazalisha, anazaa. Sasa kama ukikaa na kuangalia mambo unayoyapitia na kumlilia tu Bwana pasipo wewe kuwa na kumzalia Bwana matunda, ni challenge pia hiyo. Lazima mtu mmoja aelewe kumzalia Bwana matunda. Inaweza ikawa ni wewe kuhusika kama nilivyosema, inaweza ikawa ni wewe kusupport huduma. Una support huduma isonge mbele kifedha, yamkini huna uwezo wa kwenda kuhubiri, wapeleke, tupeleke tulio tayari kuhubiri, support huduma ili kazi ya Mungu isonge mbele. Ni kumzalia Bwana matunda. Yamkini upo wewe kazini unafanya kazi, support huduma kifedha ili uweze kumzalia Bwana matunda. Halafu baada ya hapo utamwambia Mungu ya kwamba angalia, na kuzalia matunda, huwezi ukanikata. Mimi ni mzabibu nayezaa, mimi si mzabibu nisiyezaa. Mimi ni lile tawi linalozaa, inatakiwa lisafishwe lizidi kuzaa sana, sio tawi la kukatwa ili kwa sababu halizai. Ni tawi linalosafishwa. Na wewe wakulima wananielewa zaidi. Yaani mti unaozaa husafishwa sana, hupaliliwa sana. Ni sawa sawa na yale mipapai isiyozaa inakatwa, ile mipapai dume kata, lakini ile mipapai inayozaa inasafishwa ili izidi kuzaa sana. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu, lazima usafishwe ili uzidi kuzaa sana. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna mtu mmoja anaenda kuvuka, anapona. Kuna mtu mmoja aliyekuwa anajiangalia yeye tu, anaanza kuangalia ufalme sasa. Mungu akubariki sana. Ninaomba nitamke neno la baraka kwa ajili yako la siku nzima ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi kwa neno lako Mfalme, nasi tumepokea sawa sawa na neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaachilie nguvu mpya kwa kila aliyenisikia, ambaye Mungu aliye hai unaenda kubadilisha utambulisho wake. Roho Mtakatifu akakuzalie wewe matunda sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akawe ni lile tawi linalozaa ili lizidi kuzaa sana, lisafishwe sana. Mungu aliye hai, liwe ni tawi linalosafishwa, lisiwe tawi la kukatwa. Roho Mtakatifu, achilia nguvu mpya ya kuzaa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, natamka baraka kwa ajili yako siku ya leo, natamka neema kwa ajili yako siku ya leo. Ukatembee kwenye ushindi katika jina la Yesu, ukatembee kwenye neema katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.